Hiyo swala la bidii ni msingi wa mila ya Wakinga, na hii bidii ni hata kwa msichana, ni lazima awe ni msichana ambaye anafanya kazi kwa bidii. Na pia imani ya Wakinga inawaaminisha kwamba ndani ya nyumba kunatakiwa kuwe na mahitaji, hasa chakula na mifugo, na mababu waliokufa zamani ambao kwa mila ya Kikinga au Kiafrika wana mahusiano na wanaoishi na wanatembelea. Wanapotembelea wanatakiwa wakute kuna chakula. Kwa hiyo unapokosa chakula au mahitaji muhimu ndani ya nyumba, unakosa connection na ndugu zako ambao wametangulia. Pili, kukitokea mikosi yoyote, kama nyumbani una mifugo una nini, basi ile mikosi iliyotaka kuchukua roho yako inaishia kwenye ile mifugo. Kwa hiyo mtu anashauriwa kila mara awe na mfugo nyumbani. Kwa hiyo sifa ya Mkinga ni kufanya kazi kwa bidii, na mtoto anaporudi toka kazini anatakiwa akabidhi kwa mzazi mali aliyoipata, afu mzazi anawekeza. Na unapotaka kuoa unaulizwa una nini mkononi. Kama huna kitu anasema bado wewe ni mtoto, utatunzaje mke? Kwa hiyo sisi hatuna utamaduni wa kumchangia mtoto anayeoa sijui mahari, harusi, kila kitu. Hapana, tunataka walau asilimia 40 ya gharama zile zitolewe na kijana ili kumfanya huyo kijana aweze kutunza familia yake. Na zamani kabisa unapotaka kuoa ulitakiwa kupeleka kwa wakwe madini ya chuma. Chuma hiki kilipatikana Ziwa Nyasa. Kwa hiyo utoke Makete na bidhaa ya maharage au njegere au ngano, debe moja au debe mbili, ujitwishe wewe unayeoa, uende nayo ziwani. Ziwani kule ubadilishe na madini ya chuma, uje nayo siku ya kuoa. Wanakuambia bwana, binti yetu alikuwa anatusaidia kazi, tunataka madini ya chuma ili tukatengeneze majembe, nyengo na vifaa vingine vya kazi.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio mahari. Hii fedha imekuja karibuni. Kwa hiyo huyu mke ukimtesa au mfukuze, maanake urudi tena kule ni mwendo wa siku 2. Kwa hiyo mke ana thamani sana kwa mila ya Wakinga. Kwa hiyo hili jambo la Wakinga kufanya kazi ndio heshima, ndio utu wa mtu. Lakini jambo la pili linatokana na historia hasa ya wakoloni. Wakoloni wa Kijerumani walipofika mwishoni mwa karne ya 18 waliainisha makabila mbalimbali Tanzania. Kwa mkoa wetu wa Njombe waliainisha kabila la Wakinga, Wabena, alafu kwa upande wa Sumbawanga Wafipa, Kigoma Waha, alafu Wasukuma kule Mwanza kanda ya Ziwa. Hawa waliwatumia kwenye kazi za manamba kwenye mashamba makubwa ya walowezi. Na wakiwa kule walifanya kazi kwa bidii sana mwaka mzima. Sasa kwa watu wa Makete walisafiri kwa mguu kutoka Makete hadi Mufindi kuchuma chai, hadi Iringa kuchuma tumbaku na pia hadi Tanga kuchuma mkonge, mwendo wa miezi 2.5 hadi miezi 3 kwa mguu. Kwa hiyo hii tayari inakufundisha stadi za maisha na kuwa imara. Kwa hiyo wafanye kazi kule, wachukue posho, warudi wawekeze ile mali. Kwa hiyo kufanya kazi ni msingi. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni kama ujuzi, hata kama shughuli yenyewe ilikuwa kama ya kitumwa, lakini Wakinga walipata kazi, walipata moyo wa kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo jamii sasa ya Watanzania baada ya uhuru, hao watu sasa, ile ilikuwa kozi kwa mfano maduka walikuwa wanakaa nyuma ya duka la Muhindi, kazi yao kufunga maboksi ya bidhaa, na pale waliona Muhindi anapofanya biashara, baadaye wao wenyewe wakafungua biashara. Sasa jamii ya Watanzania ikaamini hawa watu wana ushirikina, na hii imesemwa sana. Bila shaka mtangazaji, ungependa hilo tuieleze kidogo pia.
Bila shaka tungependa kujua hiyo pia.
Sawa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Wakinga ni washirikina.
Na ikasemekana kwamba wanaua wazazi au watoto ili wapate mali, lakini haya ni maneno ya mtu ambaye mnashindana, anakusemea maneno ili kukukatisha tamaa. Lakini mimi nafikiri mshirikina wa kweli ni yule ambaye anaamka, amekaa anacheza solo siku nzima, jioni anakula chakula, analala. Huyu ni mshirikina. Anawezaje kupata mahitaji bila kufanya kazi? Lakini Mkinga anafungua duka saa 11 asubuhi, saa 12 mchana, saa 6, saa 7 hapumziki, anaendelea na duka, anakula chakula dukani, anafunga duka saa 1 hadi saa 4 wengine wanafunga. Sasa huyu mtu kwa kazi zote hizi anafanya kazi masaa 15 au 16 kwa siku, ni lazima atakuwa tajiri. Na pia mila ya Kikinga inasisitiza kutunza ulichozalisha. Katika 100% unatakiwa utunze 75%, 25% utumie, 75% utunze. Kwa hiyo swala la akiba kwa Wakinga liko kwenye mila, sio kwamba wamefundisha benki sijui wana uchumi, liko kwenye mila ya Wakinga. Tunza 75%, 25% tumia.
Na kwa nini wamekuwa sasa wakijikita sana kwenye miji mikubwa na majiji?
Kwa sababu wametoka Wakinga pia wanaamini kwamba huwezi kufanya biashara nyumbani, na hata mtu mmoja amefanya utafiti, nafikiri ni Anthony Diallo wa Mwanza, amefanya utafiti wa udaktari, amepata makabila mawili, Wakinga na Wapemba, kwamba hawa watu wanaweza kufanikiwa kibiashara wakiwa nje ya nyumbani kwao. Kwa hiyo Wapemba nao inabidi waondoke Pemba waende mahala pengine, wanaenda kuwa maarufu, lakini Wakinga nao inabidi watoke Ukinga wakafanya biashara sehemu nyingine.
Lakini pia tungetamani kujua kwenye wakati tupo kwenye mkutano hapa, kuna jambo moja ambalo limezungumzwa kuhusiana na masuala ya kibenki. Wakinga wanapokwenda benki kuweka fedha, wao hawana maneno mengi na wanapochukua mkopo hawana maneno mengi, na kwenye kurejesha fedha hawana maneno mengi, mpaka imetokea kuaminiwa sana na taasisi za kifedha. Hili kwao nalo pia limekaje?
Ndio, katika maisha Wakinga, hasa mambo ya uchumi, hawatakiwi kudaiwa. Kwa hiyo Wakinga wanaogopa sana kudaiwa, na hata mkopo Wakinga wanakopa kwa shida, kwa sababu wanahitaji, lakini wasingependa kukopa. Wangependa wazalishe, walimbikize mali, alafu wafanyie jambo kubwa. Kwa hiyo Mkinga anapodiriki kukopa anakuwa mwangalifu sana na mkopo, na pia Wakinga ni waangalifu, wengine wanaita ni bahili, lakini kwa lugha ya Kizungu Mkinga ni mwangalifu wa fedha. Kuna ubahili, kuna utapanyaji, kuna uangalifu. Ili neno la uangalifu linakosekana kwenye msamiati wa Kiswahili, ni mtapanyaji au bahili, lakini Wakinga sio watapanyaji, sio bahili, ila ni waangalifu. Makabila mengine hayana hiyo sifa, wao wanapenda kujionyesha na kula pamoja na watu kwa siku moja, tena hela ya mkopo. Wakinga hela ya mkopo ni waangalifu sana sana.
Naitwa Clement Sanga, mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo Makete MDA. Hiki ni chama cha hiari, lakini ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo katika wilaya yetu, hasa jamii ya wanamakete ambao wako nje ya Makete, lakini pia ambao wako hapa katika shughuli mbalimbali za kijamii. Nafikiri ni asilimia kubwa sana kwa watu ambao wanafahamu historia ya Makete. Pia ukiangalia ilikotoka mpaka sasa hivi iliko, unaweza kuona kwamba kuna eneo kubwa sana la mabadiliko. Kwa mfano pia upande wa serikali ambapo pia imeweza kukamilisha barabara kutoka Njombe kuja Makete na hii barabara mpya ambayo inatoka Makete kwenda Mbeya. Yote imekuwa ni chachu pia kubwa sana watu kuja kuwekeza na kujenga nyumbani.